Hivi ni wapi hapa?
Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Warembo wanne kati ya sita wanaounda kundi la Big Six, warembo wa Bongo Movie hawa, siku ya jana wameweza kukutana.
Leo hapo wanakuja watu vichwa basi tu hawajatoka. Hichi kichwa sio cha mchezo.
Hapa namzungumzia Elizabeth Michael, Aunty Ezekiel, Wema Sepetu pamoja na Jacqueline Wolper ambao siku ya jana wamekutana, lakini wawili kati ya sita ambao wanatengeneza kundi hilo, hapa namzungumzia Kajala pamoja na Irene Uwoya, hawakuweza kujumuika na wao, jambo ambalo limewafanya watu wajiulize maswali mengi sana, especially kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii kulikuwepo na tetesi kwamba hili kundi lilishavunjwa, lilivurugika, na yote ni kwa sababu ya migongano ya kimaslahi ambapo ilidaiwa Wema Sepetu na Elizabeth Michael ndo walikuwa tatizo, kwamba hawakutaka ku step down, hawakutaka kujishusha na walitaka kuonekana wao wapo juu zaidi, huku wengi wao wakidai walikuwa wakiona wivu kwa sababu katika wote kwenye kundi Irene Uwoya alikuwa akisifiwa kwamba yuko vizuri kimikwanja na vitu kama hizo, mambo ya kukopiana, kuigana, yote hayo yalihusishwa sana kwenye kuvunjika kwa kundi lao, na wengi wakawa wanaona kama kundi hili halipo tena.
Leo.
Iko wazi pia walikuwa wamepata dili zito nono ambalo lingeweza kubadilisha maisha yao na kuwapa pesa za kutosha, lakini kwa migongano ya maslahi halikuweza kufanikiwa hilo dili na kila mmoja akachukua 50 zake. Lakini rasmi wamekutana kwa mara nyingine na video zao zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku zikiibua maswali na maneno mengi miongoni mwa watu wengi wakihoji wanajadili nini hawa walimbwende. Nimeona mpaka Juma Lokole ameshindwa kujizuia na kupitia ukurasa wake wa Instagram akashare video yao, kisha akasema tayari wamekutana, lazima wana jambo na itakuwa wanamsuza mtu hapo walipo. Of course pia ameonekana na mwandaaji mwanamitindo, designer wa mavazi Martin Kadinda ambaye amekuwa akijihusisha na kuvalisha masaa pamoja na watu mashuhuri mbalimbali alikuwa nao hapo. So obvious kuna jambo lao ambalo bado hawajaliweka wazi ni lipi, na wengi wanatamani kulifahamu hilo ambalo hawa walimbwende wa Bongo Movie wanatarajia kulifanya. Sasa maswali ya watu wengi, kwa nini Kajala pamoja na Irene Uwoya hawajashirikishwa kwenye hili? Je, kuna tatizo ama ni nini exactly ambacho kinaendelea? Sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwao, lakini bado nafuatilia kwa hivi sasa niweze kufahamu kuna nini exactly ambacho kinawafanya wanakuwa kama ambavyo wameendelea kuwa. Nikijua nitarudi hapa kuja kukujuza, kwa sababu nitatamani sana ujue kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa ili huo wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali endelea tu kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali. Pia unatakiwa kushare ili na wengine waje hapa kujumuika na sisi kwa pamoja tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, naomba tu nikutakie siku njema. Kumbuka na kupenda na kuthamini, na kwa heri.